The playlist.
Nimekusahau, nakumbuka tu lako jina kidogo angalau.
Tayari sana. What's happening, son? You good?
Bwana, mimi niko poa sana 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 sana.
Kizazi sana eh? Nani wewe ambaye umeimba kwa hisia sana humo kwenye Nadekezwa humo?
Hakuna. Unajua wimbo ulitoka kipindi ambacho nimetoa baraka kwa wazazi wenzangu baada ya kuolewa. Unajua mimi na watoto wawili afu na wanawake niliozaa nao wote washaolewa.
Oh.
Kwa hiyo baada ya kutoa wimbo wengi wao walikuwa wanajua kama nimerusha dongo, kumbe hamna.
Dongo. Ne. Asipige simu za usiku.
Kumbe hamna, mimi nilitoa tu kama wimbo na nashukuru umekuwa na mapokezi makubwa sana. Moja wa wimbo wangu ambao najivunia umenifanya nionekane Mbosso Khan.
Yeah.
Yaani yule MBOSSO ambaye wananchi walikuwa wanamtaka siku nyingi. Nadekezwa, naweza nikasema Alele picha yake hadi kuja kufika kwenye Nipepee.
Yeah. Yeah.
Yaani ndio nyimbo ambazo zimenifanya kwamba sisi tunamtaka Mbosso Khan, sio MBOSSO Mwafrika. Sawa, African Voice tunamtaka Muhindi. Bwana.
Sawa, lakini katika hao watu wako ambao ulikuwa umezaa nao wazazi wenzako, ilionekana kama vile pia again unavyosema kulikuwa kuna vijembe unavirusha na ikaonekana kama vile kuna simu za usiku bado zinaendelea, and this time inaonekana kama vile MBOSSO amepata mpenzi wake na ambaye hahitaji kuendelea kusumbuliwa na simu za usiku kwa sababu tayari sasa hivi uko na mpenzi.
Ndio. Hapana, sio kwamba lengo langu lilikuwa hivyo. Nia yangu ni kujaribu kupeleka ujumbe kwa hadhira. Sababu si wasanii tunatumia sana zetu kufikisha ujumbe. Kuna watu wapo kwenye mapenzi, wanafurahia mapenzi yao, lakini wakikumbuka yale waliowapita wanaona pumbavu kweli yani. Ulikuwa wapi siku zote? Unajua hizo. Kwa hiyo ndio unaweza ukanajitapa kwa namna hiyo kwamba mimi nilipo sasa hivi niko mikono salama, bahari haijachafuka bwana, imetulia kabisa. Bwana.
Nani wewe ambaye uko naye mikono salama? Kwa sababu inaonekana sasa hivi ilivyotoka Nipepee Azime Feni ni kama vile tena ni mwendelezo kwamba sasa hivi bana nimepata mtoto, inabidi azime feni aendelee kunipepea.
Tambwe.
Na verse yako inaanza kwenye Nipepee, unajua inaanzaje?
Amna.
Hebu anza kuimba verse ya kwanza.
Mnipunguzie kidogo hiyo itanitoa.
Aha.
Asante. Wallah Mungu kanipa.
Umeshanielewa. Umeshanielewa. Mungu amekupa nini?
Mungu kanipa. Bwana ngoja. Wallah Mungu kanipa nilichomuomba. Mashallah raha na wala sishiriki huba tulimenisomba nala nalala jamani raha.
Tayari.
Nitakulinda kwa kunuti, nitapigana jihadi, pendo liwe madhubuti, wasingie waganga, wapambe viburushuti, wape chai kwenye jagi yetu tamu biskuti, wasitie mchanga penzi letu basi kelika bomba la mbele di.
Nani huyo sasa?
Kilichoumbwa kimepatikana.
Bwana, hamna.
Ilikuwa inaonekana ni kama vile message maalum unaishare.
Wengi wao ndo wanaamini hivyo kwamba MBOSSO baada ya kudekezwa sasa, baada ya kumsema, baada ya kuwasema wale wanawake wale ambao akaamua sasa apepewe.
Sasa hivi ni mwendelezo.
Hamna, ni nyimbo. Na sasa hivi nimegundua kwamba watu wanapenda sana nyimbo za mapenzi, wanapenda sana kupepeana, kufurahi, watu wanataka kujibeba pia. Ndio nyimbo ambazo watu sasa hivi wanatamani kuzisikia.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa na mimi nikaona niende nao mule mule, baada ya kuwadekeza nikawaletea kiyoyozi. Kiyoyozi nikawazimia bwana na feni. Nikawaletea kipepeo tupepeane.
Oh yeah. Lakini ni kweli sasa hivi una mpenzi, though inaonekana haupendi sana kumuonesha mpenzi wako kwenye mitandao ya kijamii, wewe pamoja na mwenzako Lava Lava, ukiachana na wasanii wengine ambao wako WCB, wao mara nyingi wanashare wapenzi wao. Wewe Mnyamwezi kama uko low key fulani hivi au wako wengi sana pia?
Amna. Amna. Hapana, mimi nipo tu na maisha yangu mengine.
Sasa pia kuna hiyo story nyingine kwamba inaonekana kama vile mzee unacheza nao wengi sana na ndio maana sometimes unashindwa kumshare yupi ni yupi.
Amna, paka ukimwona mtu anamuweka mpenzi wake hadharani na kuonyesha kwenye jamii, tayari ana uhakika naye cha kwanza, alafu pia anahisi yupo mikono salama, yuko sehemu sahihi. Kwa hiyo mimi leo hii siwezi nikabugi au nikakurupuka tu nikaanza jamani mpenzi wangu huyu na huyu na huyu, wakati sina uhakika na hicho kitu. Kwa hiyo time will tell bro.
Oh yeah, sawa. Katika Nadekezo hiyo hiyo umeimba kwanza kwa hisia sana, umeexpress feelings zako sana kwenye that record.
Ndio.
By the way, ni moja kati ya ngoma kali sana.
Asante sana bro.
Lakini kuna ile line ambapo unasema mimi sina gari. Uliachana naye kisa gari and now sasa hivi uongozi wako umekupa gari.
Gari ilikuwa ni moja kati ya sababu.
Mara nyingi Tambwe bwana, mbona unakuwa unalifukua huko? Ni hivi. Mimi nilikuwa najaribu kufikisha ujumbe kwa jamii. Kuna baadhi ya watu hususan wenzangu na mimi, unaweza ukajikuta kitu kidogo tu kinakufelisha kwenye mahusiano. Pesa, gari, hata kama una kibodaboda chako unaweza ukambeba leo kwenye bodaboda yako msichana wako ukampeleka sehemu, lakini kesho akapika mtu ana ST tu akamchukua. Kwa hiyo nikisema mimi sina gari nilimaanisha kwamba sababu mimi nilikuwa sina gari. Hata kwenye video nilionyesha kwa sababu mimi nilikuwa naenda kumnunulia tu msichana wangu zawadi za kiasili.
Kataringi.
Kuna saa pale, kulikuwa na michoro michoro ya tembo.
Yeah.
Kapita mchizi tu na gari yake, kasimamisha, kachukua namba, kilo safi, kaenda kula mzigo.
Kaanua.
Kwa hiyo nikagundua kumbe sababu sina gari ndio maana yake hiyo. Sio kwamba eti nilioachana nao wameniacha kwa sababu sina gari, lakini inawezekana pia.
Okay. Aha. Okay. Kuna posti yako ambayo uliposti Julai 9, uliposti picha, kuna mtoto fulani hivi wa moto sana. Ukawa kama umembeba, umemnyanyua hivi juu, umeficha sura yake na watu wanasema wewe ni mpenzi wako though unamficha, na nitaendelea hapo mbele, lakini ukasema kwamba story nzuri, hadithi nzuri ya mapenzi ndo huwa inaanza hadithi mbaya katika safari ya mapenzi, na ndoa inazaa, na hadithi mbaya inayozamisha penzi ndo huwa inazaa hadithi mpya nzuri zaidi ya mapenzi.
Ndio huwa inazaa nzuri. Yeah.
Na hapa ikaonekana ni kama vile story yako wewe ya nyuma ilikuwa ni mbaya, ikaja ikazaa story mpya ya mapenzi, na huyo mpenzi ambaye ulikuwa umemficha, umemgeuza kwa nyuma, umemnyanyua juu hivi, ikaonekana ndo mpenzi wako sasa umeshapata. Ndo story hiyo ambayo ukaamua kuishare kwamba yule ndo mpenzi wako kwanza, na hadithi zako za nyuma zote zimekuwa ni za wewe kuteswa teswa mpaka ukampata huyo, ukasema acha huyo nimtangaze kwenye ulimwengu wa Instagram kwamba ndo bebe bebe.
Kwanza mimi sina bahati ya kuwa kwenye mahusiano ambayo nitadumu nayo. Yaani sijawahi kupata bahati ya kuwa na mwanamke ambaye ananipenda nikakaa naye kwa muda mrefu. Yaani nina changamoto sana kwenye mahusiano yangu. Kwanza naongoza kwa kuachwa, naweza nikasema hivyo.
Unagundu kama Lava Lava.
Sasa nahisi hivyo, sasa sijuagi kuna sehemu nakosea, lakini napiga show safi kabisa. Kabisa yani. Kila safi kabisa yani nasimamia mchongo vizuri. Sasa sijajua wapi ambapo nakuwa na fail, ila nahisi pengine wakati hujafikia wa mimi kuwa sehemu sahihi au kuwa na mwanamke sahihi ambaye nahisi yeye ndo nimeandikiwa. Ila bro, asilimia ya nyimbo zangu nyingi sana ninachokiandika nimekimaanisha.
Na kinahusiana na wewe.
Sio sana, ila pia kinaweza ikawa sana.
Oh yeah. Sawa, yule ndo alikuwa mpenzi wako?
Hapana, yule ilikuwa ni video vixen, anaitwa Mulki yule.
Video Mulki.
Yeah.
Ah. Umejaa.
Hapana.
Umekuja hapo kuna story nyingi sana kwa Mulki by the way.
Mulki.
Na inaonekana kama vile na Mulki mna chemistry sana, mna vibe sana hata kwenye video mmejiachia sana.
Hapana.
Unanipata? Dakika ya pili sekunde ya 33 kwenye video yako nadekezwa. Unaweza ukajua ni kitu gani ambacho mlikifanya wewe na Mulki?
Dakika ya pili sekunde tulikiss. Oh.
Ah. Na kiss.
Tambwe.
Ndio umekaa pale mzee.
Hapana, Mulki ni rafiki yangu. Pia naweza nikasema ni no, ni shemeji yangu pia kwa sababu boyfriend wake ni rafiki yangu mkubwa pia.
Ambaye unaweza kumkiss.
Chukua hiyo kama hutaki basi.
Eti shemeji unamkiss shemeji, inawezekana vipi haya mambo?
Na akakubali jamaa.
Hamna, sisi tulikuwa kazi kwenye kazi pale, yani
Na vipande lakini vilikuwa vingi, sio tu hiyo moja ambayo nimeiona.
yeah. Lazima zipigwe take nyingi ili kuchaguliwa moja nzuri.
Anakuruhusu kabisa unamkiss.
Sisi tupo kwenye kazi bro, tulikuwa kwenye kazi.
Instagram itaongea tu, vipande vitavuja anytime soon. Mnaanzaga hivyo hivyo rafiki. Lakini mlikuwa mna vibe sana we na yeye, na watu wakaanza kupigia mstari kwamba sasa hivi Mbosso ana date na huyo modo ambaye ni Mulki, by the way pia ni actress.
Hamna.
Nadhani kuna vitu vingine anafanya, na ukiitazama hiyo video mlikuwa mna vibe sana, mlikuwa mna ukaribu sana uliopitiliza.
Yeah. Hamna.
Hata ile time ambapo mpo kama ameenda kutazama wanyama hivi, pia kulikuwa kuna matukio tena mengine yanaendelea, na kuna sehemu kama mko kwenye yale maji yanaporomoka pale, kuna vitu vingi sana vilitokea pale.
Waterfall. Kikubwa ni kutengeneza kazi ambayo ilikuwa nzuri kiasi kwamba kinachoimbwa kifanane na matukio. Ndio tulichokuwa tunakifanya. Wimbo ulikuwa uko romantic. Kwa hiyo lazima nasi kidogo tujipindue tudondoke humo, ila sio kwamba mimi na Mulki tuna mahusiano. Hapana, mimi Mulki ni rafiki yangu mkubwa sana, tunashauriana, tunapiga story, na aliamua na alijitoa kwa kiasi kikubwa kwenye kazi yangu kuhakikisha inaenda sawa bin sawia.
Oh yeah.
Yeah.
Anyways,
The playlist.